Oh, unasikia Steve? Sikia simu nakwambia unazingua. Wale watu inabidi tuwe tunawapangia chakula mwanangu. Yaani tunawaambia nendeni mkaagize, watu wanaagiza mapaja tu rafiki yangu.
Maana naagiza chakula kizuri kuliko sisi tuliowasafirisha.
Ah. Cheki yule kachukua paja, cheki yule. Kachukua. Ah, mwanangu sasa.
Wanafunga tu. Ah, jamani.
Oh, ukichukua paja ama kuchukua maji.
Paseli mimi
So, hapo unacheka mwanangu, mimi niko serious.
Kuandaa show sio kazi, tatizo ukiandaa show na Watanzania wanakula eh?
Hapa mwanangu mimi ngoja mimi nisile tu. Sie mwanangu mpaka tufike Chunya hapa kazi hiyo.
Kula namna. Wewe madevu. Madevu, tuondokeni basi, hivyo vitu vipo vyakula hivyo mpaka tunakomaana sasa. We na utaandaa show yako, we utaandaa show, utaandaa.
Eh bana, tupo njiani kuelekea Chunya hapa, tumefika sehemu hapa kwa tunakula, lakini ndio hivyo tunakomolewa. Tukutane Chunya siku ya Jumamosi tarehe 5 usiku pale. Chukua tiketi yako, ziko sehemu nyingi sana. Kwa Mbeya mjini kutachukulia Soweto pale kwa Mbeya Boy, lakini ukija kule Chunya kuna Omari City, kuna Ridos. Pote unapata tiketi zako. Pale Omari City Hotel unapata tiketi. Ukumbi ni Omari City. Steve, tuondoke. Jamani, Jumamosi tarehe 5 Steve na Ndaro tuko pale. Hela zimeshaisha hapa hapa jamani, mje mtuchangie.
Tujue ni kweli wanatufanyia makusudi tu.
Wanafanya makusudi. Sasa mtu anaagiza paja usiku. Sasa usiku unakulaje paja?
Dereva njoo washe gari tuondoke. Wanasogeza hiyo mishikaki wewe. Haya. Nani wakikuuliza kama kuna nyama waambie hamna, kataa.
Unasikia Steve? Tukiwachekea sababu si hawalipi wao. Kila kitu wanaweka addition ni nyama. Mtu mwambia kunyweni chai, wanakunywa chai na nyama. Huoni kama ni makusudi anatufanyia?
Sasa ole wao mtu asichekeshe au tuwakimbie nda.
Mtu anamwambia jamani agizeni maji, anaagiza maji na nyama. Tena mishikaki. Sasa kutufanya
Tukaambiwa waagize nyama, wakaagize tena nyama na nyama.
wanafeli.
Jamani, ndio tushafika Chunya. Show ni kesho.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're not.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa tu, sio madogo, taarifa ya ndugu msemaji au mwanahabari kutoka Young African ambaye anajulikana kama Ali Shaban Kamwe. Yes, huyu aliwahi kuwa kocha wangu kwenye mashindano kadhaa huko nyuma.
Wewe ndugu yangu, acha urafiki sana. Hii taarifa tumeipokea tukiwa njiani tunaelekea Chunya kwenye show yetu. Kwa kweli tumesikitishwa.
Yes, ni taarifa ambayo imegusa kila mtu humu ndani mpaka Steve. Yes, ni taarifa ambayo imegusa kila mtu na
Mambo yasiwe mengi Ndaro, labda mimi niiombe serikali. Tumeshajua mmemkamata Ally Kamwe.
Mtoto wa mama anaongea.
Au usiweke mtoto wa mama nisije na mimi nikafekwa ndani. Anyway,
anyway, ngoja. Hebu ngoja. Yaani iko hivi.
yaani unajua usubiri, ongea kwa makini.
Tusizunguke sana.
Hii ndo taarifa ambayo ukijichanganya umelala ndani.
Yaani yaani sio kwamba natoa agizo, hapana.
Nawaomba
Ni ombi. Sisi kama sisi vijana wenzake ambaye tunapambana na sisi tunatamani, tunamuona anavyopambana, tunasupport pambanaji wake.
watafutaji wenzake.
Tupende kuomba radhi, tumwombee radhi kwa kitendo ambacho alikifanya. Hatujui kama ni kitendo kuna watu wanajua amefanya nini, lakini sisi tunaomba radhi tu kwa sababu serikali mpaka inachukua maamuzi ni basi ni kwamba imeona kuna dosari.
Kwani ngoja Ndaro, uko upande wa Ally Kamwe upande wa serikali?
Jamani, kwa haraka haraka, mtu anayesamehe anaumia masikio muda wote,
Kwa serikali
Yaani
tunaeleza tu.
Mimi niko upande wa jamhuri, lakini
niko upande wa serikali, tunamwombea
kiufupi tunaomba nani? Kiufupi tunaomba Ally Kamwe ahamishwe kituo, aletwe Chunya hapa ili tunapokuwa tunachekesha tunajua yuko karibu. Kipiga kicheko anakisikia Central pale anacheka.
sababu tulikuwa tushaongea na Ally Kamwe anakuja Chunya.
akasema atakuwepo,
Oh, hajafika hata mbali, oh, wameswekwa ndani jamani.
amekamata. Kwa hiyo tunaomba serikali msimwachie Ally Kamwe, ila muhamishieni kituo cha Chunya ili angalau awe ile ile eneo ambalo alipanga kuwepo tarehe 5.
No, sio kwamba simwachie Ally Kamwe.
Tukiwa tunachekesha pia acheke.
Si tunaomba Ally Kamwe aachiwe.
Au
Ila kama bado vigezo na masharti vya serikali havijafikiwa, bado unaendelea kumhoji, njoni mmhojie Chunya.
Msameheni bwana yule mtu wa football bwana.
Mimi najua ile ni utani kama utani mwingine tu.
Tunawakumbusha pia
Ila bwana serikali, mimi najua mnaelewa Ally Kamwe ni mcheshi bwana. Yeye hamjui kama Ally Kamwe ni mcheshi.
Ni ndugu yetu bana.
Naye Ally Kamwe kila kitaa kunenepa anapata
aje,
Haya.
mchongo.
ndio maana hali kamwe hatokula kamwe,
Serikali ni sikivu tayari, najua atasamehewa. Ally Kamwe usije karudia.
Ally Kamwe tumekuombea msamaha alafu rudia.
Usije karudia Ally Kamwe.
Tutakuwa tuviingilii tena.
hautokula kamwe,
Usije karudia Ally Kamwe.
Tutakuwa tuviingilii tena Ali.
Haya.
aje kwenye na pingu.
Haya, majina mengine anaumba, oh, na ameenda Sento Ally Kamwe, yani atakuwa hali. Bana, Mungu amsaidie tu ndugu yetu. Mungu amsaidie, serikali msikie, msamee bana. Mimi na mimi serikali sikivu. Watamsamee, unajua kana mdomo.
Serikali ni sikivu ndio ikusikia wewe.
Yani yule ni hata isipo nisikie atanisikiliza.
Anasema Saidi, serikali shindwa kumsikiliza Saidi, msikilize wewe.
Haya. Yani unaona ile ombi letu lingefanyiwa kazi, ila sababu ameongea na Steve unajua ni masiala.
Ila Saidi bibi yako unapenda kujichazia minyama wewe. Wewe ndio anajua na amana kuwa mawane.
Ndio huko. Hamjambo?
Jambo.
Marahaba. Mmejuaje kani? Eh?
Wapi?
Ndaro yuko kule. Sasa sisi tunaenda kutoa show hivi. Mnasoma lakini?
Ndio.
Sawa wadogo zangu some.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa. Ah, sawa. Niwape hela nita. Sasa mbona mnaonyesha mkono?
Mmoja.
Wewe mkubwa anaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi.
Mimi naenda Chunya, tunaenda kufanya show. Tutarudi kesho kutwa hivi tuna ndani wa habari.
Mungu awabariki sana.
Eh?
Sana. Mwigize vizuri.
Tuigize vizuri. Tunaenda kufanya show, sio kuigiza.
Mkafanye show nzuri.
Ah, sawa.
Kuna watu waliondoka huko.
Haya, sawa. Bye, shikeni hapo. Mgawane sawa.
Steve na Ndaro.
Ndaro.